Mama anaitwa hivyo gereja kwa Jumapili. Mungu alishuka siku hiyo akanifundisha kitu. Nilianza kuona mule ndani. Kwanza nimehubiri nikajipotea, nikaona mule ndani moshi kabisa, halafu nikaona kama wingu, lakini moshi mfano wa wingu, kanisa lote limeenea. Alafu wote wakaanguka chini, waumini wote wakaacha viti wakalala chini. Nikasikia mwitikio wa Roho Mtakatifu, ile nguvu iliyonijilia mimi ikanizidi, nikakimbia. Nilipofika mlangoni nichomoke, naambiwa unaenda wapi? Rudi. Na ananiambia simuoni. Nikarudi tena mle ndani. Nikwambia hivi, ilikuwa ni ibada ya ajabu. Watu walifunguliwa bila kuombewa, watu walifunguliwa bila kuombewa. Yesu akishuka, watu wanainuka vilema, wananyosha miguu, wanakwenda, mabubu wanaongea, viwete wanainuka, vipofu wanaona. Maana Bwana akishuka, Bwana akishuka, Bwana akishuka, hakuna shetani tena, hakuna nguvu za giza tena, hakuna. Yesu akishuka anatenda. Ye. Haleluya. Hey. Hey. Nampenda Yesu aliyeniokoa, kanitoa dhambi, ni Bwana wangu. Haleluya. Barikiwe katibu wangu. Haleluya. Wapenzi katika Bwana, Injili ni uwezo wa Bwana uleta wokovu. Injili ni uwezo wa Bwana unaoleta uponyaji. Injili ni uwezo wa Bwana unaofungua vilema, unafungua viwete, unafungua mabubu, unafungua waliopinda migongo, inanyoka kwa jina la Bwana. Hata kabla hujaombewa unapona kwa jina. Naona watu wanafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu akuinue, Yesu akutetee, Yesu akupiganie. Waliokuweka kikao, ninavifuta vikao kwa jina la Bwana. Waliokutengenezea vikao visivyojulikana haviko rasmi, ninavifuta kwa jina, kwa jina, kwa jina la Bwana, kwa jina, kwa jina, kwa jina, navifuta, navifuta,